Naibu wa Rais William Ruto leo ameongoza msafara wa wanasiasa wa Kenya Kwanza maeneo ya Narok, ambapo ameongoza uzinduzi wa azma ya ugavana wa aliyekuwa waziri msaidizi Patrick Ole Ntutu. Ruto kwenye hotuba yake alitoa ahadi za kuinua jamii ya eneo hilo endapo atashinda urais. Miongoni mwao ni ahadi ya kubuni hazina ya shilingi bilioni 100 ya maendeleo ya kaunti hiyo.
Tunaweka pesa bilioni 100 kupanga mambo ya housing, mambo ya agro-processing, mambo ya value addition, mambo ya manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana apate ajira, aweke pesa kwa mfuko, ajisimamie, asimamie familia yake na ajenge taifa lake. Msikubali tugawanywe, msikubali tuuziwe uoga, msikubali tuuziwe mambo ya bure. Mimi nataka niwaambie, system ambayo itatengeneza serikali inayokuja ni system ya wananchi. Deep state ambayo itatengeneza serikali inayokuja ni deep state ya wananchi. Kura zenu na uamuzi wenu ndio utatengeneza serikali ya Kenya inayokuja. Watu wa Narok, mko tayari?